Amen. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ezekieli 6 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uelekeze uso wako uitazame milima ya Israeli ukaitabirie, ukisema, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana Mungu.
Ndio.
Bwana Mungu aiambia hivi milima na vilima na vijito na mabonde, tazama mimi, naam mimi nitaleta upanga juu yenu, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka, na madhabahu zenu zitakuwa ukiwa, na sanamu zenu za jua zitavunjika, nami nitawatupa wana wenu waliouawa mbele ya vinyago vyenu.
Ndio. Ndio.
Nami nitaiweka mizoga ya wana wa Israeli mbele ya vinyago vyao, nami nitaitawanya mifupa yenu pande zote za madhabahu.
Ndio. Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kazi tutaifanya Jumanne. Kwa hiyo lazima ile 200 iwepo hapa. Tufanye hiyo kazi, tumalize hiyo kazi, mtapata maelekezo na mwisho wa siku hatutakuwa hivi kama tulivyo. Tutakuwa tuna namna nyingine. Yaani utaongea kwa namna nyingine. Ukitaka kuamini, angalia mama au baba kama wako shambani wanalima au wanawekea ng'ombe, kaangalia hali zao wanavyokuwa. Hata chakula utamani wakupe kwa mkono. Lakini wakati wanakuja kanisani, wanaenda kwenye sherehe, angalia wanavyovaa. Kwa hiyo angalia, utatoka kwenye hiyo alafu utakuja kwenye kuvaa vizuri. Maanake ngawira zitasomeka sawa sawa. Sawa? Sema akaunti yangu itasomeka sawa sawa. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Asante sana. Nyanyua mkono wako juu, niombe kwanza kwa ajili hiyo. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa kila mmoja ambaye amefika siku ya leo mahali hapa. Baba, asante maana kila mtu ambaye nitakayemtamkia neno, hilo neno litafanya kazi ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi kwa kuwa hata wale wageni na huyo dada aliyokuwa ameparalyze naye pia amepona. Mungu, ni jambo la kukushukuru, ni jambo la kukuinua. Na ndio maana watu wanakuita majina mengi yale mazuri, Elishadai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mweza wa kila kitu, kwa sababu damu ya Yesu imefanya kazi kubwa. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua kwa kila mmoja atakayetoa sadaka yake siku ya leo, maana yake atakwenda kufaulu na watoto wake wote katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Basi kabla tujaendelea,